Nataka kuongelea madhara ambayo yanasababishwa na familia ambazo mara kwa mara ni watu ambao wanagombana sana ndani. Ninaposema madhara, ninazungumzia kati ya mume na mwanamke na watoto. Kuna madhara makubwa sana ambayo hayo madhara yanaenda kufika mpaka kwenye utu uzima. Pale ambapo baba na mama ni watu wa kupigana, ni watu wa kugombana, na pengine wanagombana lakini pengine wakiwa chumbani au wanagombana labda pengine watoto hawapo, lakini mama anabeba ule ugomvi anawafikishia watoto. Yaani vile wanavyogombana baba na mama, au kuna mambo ambayo baba anayafanya sio mazuri, hata kama labda wapigani. Kuna mambo ambayo baba anayafanya sio mazuri, lakini mama anajua watoto hawajui. Mama anayabeba yale mambo, anawaambia watoto. Sasa wale watoto toka wakiwa wadogo wanalishwa sumu mbaya kuhusu baba yao. Wanalishwa sumu mbaya toka wakiwa watoto mpaka wanakuwa watu wazima. Tayari wale watoto hawawezi kuwa na upendo na nani? Na mama na baba. Na inawezekana pia hata kuna wababa, kuna mambo ambayo mama anayafanya ambayo sio mazuri, anawashirikisha watoto. Kwa hiyo utakuta wale wazazi wanapokuwa wanashirikisha watoto mambo yao yale ambayo wanagombana ndani au kutokuelewana kwao, hawajui kwamba wanatengeneza sumu moja mbaya sana baadaye. Na hiyo sumu itawala, itawala, itawala na italeta madhara kwenye familia, kwa sababu wale watoto tayari wameshalishwa sumu mbaya. Mama, mlipishana na mme wako, kuna mambo mnayapitia na mme wako ambayo ni ya kwenu na mme wako, na uko pale umezaa watoto mpaka umefika umri huo, manake umeyabeba madhaifu ya mme wako. Sasa unapokuwa unawasimulia watoto yale madhaifu yanayotokea ya mme wako, kwamba mme wangu ana shida hii, au labda watoto hawasaidii shule, hafanyi nini, unawasimulia wale watoto, au maugomvi yale ambayo yanakuwa ndani kule, unaanza kuwasimulia watoto. Kwa wale watoto unawaingizia sumu ambayo ni mbaya sana, ambayo hiyo sumu mama wakati unaikuwa unaingizia watoto, kwa sababu mara nyingi sana, niongelee sana kuhusu mama, kwa sababu mara nyingi sana sisi wamama ndio tunakaa na watoto wetu. Kwa hivyo utakuta wale watoto ile sumu inawaingia kwamba mama yetu, baba yetu ni mbaya, baba yetu hatusomeshi, baba yetu ana wanawake nje, baba yetu ana kitu hiki. Kwa hiyo wale watoto moyo wao unatoka kwa baba unabaki kwa mama. Sasa madhara yatakayokuja wale watoto watakapokuwa, wale watoto watakapokuja na maisha, watakapokuwa na maisha hawatamuona huyu baba. Watamuona baba ni adui, watamuona baba hafai. Kwa hiyo kila kitu watapeleka kwa mama, na wale watoto watakuwa kwa baba hawapo. Madhara yatakayotokea ni baba ataanza kunungunika kwenye moyo wake kwamba watoto hawako pamoja naye. Yale manunguniko ya mzazi, mzazi ni mzazi maidia, awe mbaya awe aweje, maadamu alikuzaa, huyo akinungunika lazima laana ikupate. Kwa utakuta watoto wengi wametembea na laana za wazazi wao kwa sababu ya sisi wa mama tulikuwa tunawashirikisha watoto vitu vibaya, na vile vitu vibaya vikawaingia watoto. Kwa wale watoto hawamuoni mama baba tena kama anafaa. Na huyu baba, na utakuta anafika wakati anastaafu, maisha anaanza kuwa sasa kutegemea watoto, vitu vyote analetewa mama, na mama unanyamaza, haukemei watoto kwamba hapana, mpeni na baba. Wanakuita mjini wewe tu, baba yuko kijijini. Kwa nini? Ulipanda uovu toka watoto wakiwa wadogo. Mambo ya ugomvi wewe na mme wako hayawahusu watoto. Watoto ukianza kuwashirikisha mambo haya unasababisha mgawanyiko. Ndio utakuta watoto wa mama, na mara nyingi wanakuwa watoto wa mama kwa sababu mama ndio yuko karibu na watoto na vile unavyowaambia. Kwa hiyo jamani, ugomvi wa familia, ugomvi wa baba na mama, tusishirikishe watoto. Watoto wamepita kwenye mambo magumu, watoto wamepita kwenye laana. Mimi kuna mtu mmoja nilikuwa namwombea afanikiwe afanye nini, Mungu akaniambia huyu mzazi wake alimwambia mambo mabaya ya baba yake, kwa huyu hana upendo na baba yake, baba yake ana manunguniko, ndio maana hafanikiwi. Tulianza kupiga simu kumtafuta baba. Sasa tusifikishe watoto wetu hapo. Kama huyo mwanaume ulimpenda, ulijua madhaifu yake, uliyakubali, kubali yafiche hayo madhaifu, siwashirikishe watoto. Watoto tunawaingiza mahali pabaya sana. Wamama tunawaingiza watoto mahali pabaya sana. Kwa hiyo utakuta huyu baba hana msaada, anajifia kwa sababu anaona watoto hawampendi, hawamuelewi, wanamuona ni mbaya, alimtesa mama yao. Kumbe mambo yalikuwa ni ya kwenu. Tusipandikize watoto mambo mabaya.
Tunaona tunafanya vizuri, lakini baadaye inagharimu watoto. Mungu akusaidie wewe ambaye bado hujaharibu watoto wako. Usipandikize maugomvi yako na mme wako. Atachukiwa mme wako, na wakati huo mme wako anachukiwa, nyinyi ndio mmependana sasa kwenye uzee, mmeshapendana. Sasa unaona watoto wampendi baba, utawaeleza nini? Wameshakomaa. Hata ukiwaambia baba, sema ah, alikutesa sana huyu, ushaharibu. Mungu atusaidie kuwa na hekima wanawake. Mungu awabariki.